Tatu pamoja na Malkia Camilla imezua midahalo miongoni mwa Wakenya, wengi wakitarajia kwamba suala la maendeleo litapewa kipaumbele. Mwanahabari wetu Abigail ametangamana na baadhi ya Wakenya na hii hapa taarifa ya kauli zao.
Ujio wa Mfalme Charles wa Tatu pamoja na Malkia Camilla katika taifa la Kenya unatarajiwa kuwa na manufaa zaidi ya mijadala baina ya Wakenya. Leo hii tumezuru jiji kuu la Nairobi angalau kupata hisia mseto za Wakenya hawa.
Tuna furaha, lakini sisi tunaomba ya kwamba kuna viongozi ambao walipigania uhuru kutoka huku kwetu, haswa katika jamii ya Waluhya. Tunauliza ya kwamba anapokuja ana mpango gani kwa hawa watu ambao walipigania uhuru katika mlima wa Chetambe, na hatujawahi sikia wakiwataja, wanataja tu watu kutoka Mlima Kenya. Kwani Mlima Kenya ndio ilipigania uhuru pekee?
Na tunawakaribisha sana hapa nchini na kwa nchi of course kuna matarajio, lakini kwangu kibinafsi natambua kazi ambayo wanafanya kwa kulinda wanyama, na kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nafanya. Nafanya na shirika inaitwa Brooke East Africa, na tunaangalia maslaha ya wanyama ambao wanapuuzwa, na najua mfalme na Malkia haswa ndiye champion na ndiye champion wa kuangalia maslaha ya wanyama. Kwa hivyo kwangu ni furaha kubwa kwa sababu our champion is here, na haswa kesho mimi najua tutakutana pale KSPCA kuangalia maslahi ya wanyama ambao wamepuuzwa kama mbwa na haswa punda. Unajua punda anachinjwa sana hapa nchini, punda hawazaani. Vichinjio tumejaribu kuzifunga kama Brooke East Africa lakini haifanyiki. Kwa hivyo ujio wa Malkia itakuja kutilia mkazo hata siku ya kesho.
Matarajio yangu ni kuwa wafalme wakija wataongea kuhusu madhara yenyewe yalifanyika wakati wa ukombozi, ili tuone kama wenye waliathirika watasaidika, na pia tutaongelea kama wataongelea kuhusu kulima, kuhusu majani chai, kuhusu kahawa, ili tuone pia hao wakulima kama watafaidika kwa ukulima wao.
Gharama pia zitashuka jinsi itakavyokuwa, pengine mambo yatakuwa yamebadilika, kwa sababu wengi sana sasa gharama imekuwa iko juu, ingawaje watu wanalaumu president, lakini sasa tukiangalia kulingana na kazi yake jinsi anavyofanya, I can't blame about that because I know yeye kile anachokifanya yeye anakijua ni nini.
Kutoka jiji la Nairobi ni Aludagel na hii ni runinga ya Look Up.